Karibu.
Ah, asante. Vipi?
Safi. Leo nitawahi kutoka kazini.
Wow, yani kama bibi yangu kama umeniona yani. Maana uko busy.
Sawa, lakini usisahau kwenda kuchukua mabusta yako. Usije ukaanza kuniletea mambo mengine tena baadaye.
Baby, usta nini? Leo niko vizuri bibi. Unajua nilipanga.
Sawa.
Yaani leo natumia nguvu yangu ya asili. Tulia tu. Mabusta, utaona mwenyewe bibi wangu. Ah, wapi mwanangu, mheshimu shemeji yako. Afu na yule kiasi 10 na kwa mwanangu mheshimu shemeji yako unazingua.
Eh, naelewa. Wewe mwanangu unaonaje tuongelee?
Haina noma, imekaa mbona mwanangu?
Au kuna
Baridi. Haina noma.
Leo nimegundua kama ule ndio udhaifu wako.
Ah, mwanangu Yuda, hakunaga mkate mgumu mbele ya chai mzee. Si unaelewa?
Naona saizi mwanangu, unafuata nyao za bosi.
Ah, wapi Yuda mwanangu, tunafanya kazi ngumu sana, lazima tujipongeze. Si unajua tunakufa mara moja.
Na hivyo mwanangu. Wewe mwanangu, si unajua bosi yuko mwenyewe.
Ndio.
Eh, inabidi ukampe company.
Basi kwa hiyo imeisha. Kwani mcheki basi.
Hamna noma.
Poa poa.
Poa.
Cheza. Cheza.
Ah, yeah.
Hii hapo.
Ai. Sukumi.
Au hauna?
Hiyo hapo.
Hii hapa. Lamba mbili hizo.
Se mbili.
Eh, lamba.
Bila huruma.
Ha, ndio nije huruma. Ndio pambana hapo. Au hauna?
Sasa angalia miujiza hii.
Miujiza gani? Wewe lamba tu hapo. Awe.
Lamba saba hivyo.
Maka.
Saba hivyo. Ah.
Nimezila.
Chukua saba. Jumla ni saba hapo.
Mimi silambi.
Ndio. Sawa. Nipo hapa.
Naona unakula nusu ya maisha ya watu.
Unamaanisha nini?
Unajua wewe ulikuwa mpokea oda, lakini ndani yako kulijaa na usaliti. Ulifikiri ilikuwa siri ulipokuwa unatuma vijana wako wakamwokoa yule dada na yule mtoto. Kama unakumbuka, ulituma vijana wako wakamvamia mtu mmoja alikuwa na milioni 40, na huyo mzee alikuwa ameshalima mashamba ya mipunga. Ile dili ilikuwa mikononi mwangu na sikuweza kuweka mezani. Sasa tumeachana na bwana mkubwa, naona kabisa ili deni mzee inatakiwa wewe ndio ulirejeshe. Iwapo ukishindwa kurejesha hiyo pesa masaa 24 kuanzia sasa, nadhani utakuwa umetafuta mchungaji mzuri wa kufanya ibada ya mazishi ya mama na mtoto.
Boss, mbona umewacha waende hao jamaa? Ungeacha ningewamaliza tu. Au niwafuate nikawamalize?
Hakuna haja. Huo ni mchezo mdogo sana, na hao ni watoto wadogo. Wewe endelea na majukumu yako tu.
Mama, si uambie tuondokage ili twende nyumbani tukasome Biblia.
Usijali mwanangu, ngoja waje tutawaambia sawa.
Unajua hapa wametushikilia.
Hivi wewe mama, huyu mtoto ni wa kwako kweli huyu?
Ndio kwangu.
Ni wa kwako? Ulizaa ndani ya ndoa au ulizalia upenuni? Maana nachokiangalia hapa mama, mko tofauti yake rangi. Wewe kidogo kidogo yeye ni kama chizikala kidogo hivi crazy kala. Eh, huyu mtoto mbona ni mweusi? Au ulimchakachua mzee? Eh? Punguza hofu sasa. Mbona leo mama naongea mimi na wewe, wewe unaangalia chini. Wangu mimi naweza nikakupa msaada. Mimi ndiye nayeshikilia hii himaya kama hujui. Eti mama. Ili na yeye huyu mbona utafikiri amekaa nafasi ambazo itakiwa tukae watu wazima, anakaa yeye. Naye huyu. Wewe Jacobo. Jacobo.
Naam.
Sasa Jacob. Huyu mtoto nahisi amebanwa.
Huyu hapa?
Kama sio aika kubwa basi ndogo. Kwa hiyo nilikuwa naomba baba umchukue huyu aende umpeleke haja akafyatue. Na wewe ikifika zamu yako baba atabanwa tena. Nitampeleka mimi. Umebanwa bwana. Umebanwa. Wewe mpeleke huko akafyatue. Wewe Jacob, amebanwa huyo akafyatue. Usilie mama, huyo mtoto wanamleta. Usifikiri kwamba labda ndio anaenda kumkafirirai, hamna, wanamleta huyo. Usilie. Sasa tena mama, usilie lelo. Unavolia hivyo na mimi huku katika moyoni unaniweka simanzi lelo. Eh? Mama. Mama wewe cheupe. Cheupe. Usilie lelo. Eh? Mwenzako unavolia hivyo unaniweka simanzi hata mimi kwenye moyo. Eh? Kuonekana sasa hii dhambi tumefanya kwa makusudi. Usilie hivyo mama. Alafu tena mimi ungenijua venyewe moyoni mimi ninapokuwa, yani katika kukuelewa mama, si mimi tofauti na hao wengine weusi hao. Unasikia sasa mama? Yaani ni hivi mwenziwa, yani hata usiku nilipokuwa nimelala kule nikawa naota tena ina wewe kama uko kwenye shuka kwenye blanketi tena unabunguruka. Mama cheupe, usilie lelo. Unavolia hivyo mwenzio unaniletea simanzi. Ina maana wewe sasa hapo ukinifanyia wepesi, mimi nitakufungulia humu, bora huu mzigo nibebe mimi, ila wewe na mwanao uondoke. Sawa? Umekubali? Mama. Kwa hiyo sasa yani wakina Yakobo, mbona mnajihimu jamani haya mambo? Nenda basi utakujaga. Huyu bado amebanwa huyu.
Hapa ndugu yangu.
Huyu amebanwa bado huyu.
Mwanangu yangu.
Ni wakina Jacobo sasa kukatisha ndoto za wenzenu wakiwa usingizini. Hii ni kama usingizini alafu umekatisha. Oh. Tulia.
Tulia.
Tena utulie. Watu kama nyinyi sema huruma na nyinyi. Mheshimiwa.
Wewe, Lasi, Jacob. Mgeni na vijana kule wapi? Chumba cha pili.
Haya, ulipa.
Si.
Let's go, let's go. Let's go.
Kabla.
Eh, boss.
Jukumu lako hapa ni upishi. Vipi? Wamepata chakula kwa wakati?
Swala la kupika bosi, nimekaangiza. Nimewapa chakula tena, nimewapa sahani hizo mbili. Leo mama wa watu huyu hali sana, amekula tu kidogo tu kweli. Leo yupo huyo Mwafrika huyu, sahani moja na nusu zote.
Haya, simama nenda kaangalie chakula cha jioni.
Basi sasa nifanyeje? Ngoja niondoke, sababu umezungumza ni bosi maadamu, ngoja mimi niende. Kwa hiyo nani, mmekuja na mapilipili hoho? Mambo mengine haya mnatuonea.
Navyokuona ulivyopendeza hivyo, hebu niambie. Anko, hebu niambie hiyo gauni namna ilivyokupendeza alikununulia nani? Ni baba. Eh, baba anawapenda. Alafu sehemu unazidi kunawiri, unazidi kupendeza. Tupe siri ya mafanikio shemu.
Hamna shem, mbona kawaida.
Kweli eh?
Kawaida.
Ah, yes. Samahani. Simu yangu inaita hapa kidogo. Tesha. Ndio. Najua. Lakini hata hivyo leo kwenye mazingira sahihi sana. Hebu ngoja niunganishe video call kidogo ili uweze kuona.
Video call?
Anko, njoo eh. Njoo. Njoo, njoo ongea na baba eh.
Usiguse familia yangu. Tafadhali, na usije ukafanya kitu kibaya kwenye familia yangu.
Ah, kunywa kunywa basi, kunywa basi. Ehe. Hii hapa. Taratibu. Ehe, hii hapa. Oh, unapendeza. Hi.
Sikiliza bwana mkubwa, usisubutu kuigusa kwa lolote familia yangu. Nitakifanya kitu kibaya hapa.
Kama nilivyokuambia awali.
Ndiyo.
Hapa sisi tumekuja na mambo haya mawili tu.
Mawili.
Jambo la kwanza kabisa ni kuja kuangalia namna mnavyonawiri na urembo wenu.
Asante shehe.
Lakini jambo la pili ambalo ni kubwa zaidi ni kwa sababu za kiusalama. Ni maagizo kutoka kwa jamaa Tesha. Mnatakiwa mkae ndani kwa masaa mawili, lakini pia unatakiwa unipatie simu yako kwa sababu ya usalama zaidi. Lakini password na mambo mengine, kila kitu utakuta iko sawa. Masaa mawili tu, hakikisha mmekaa ndani, kila kitu kitakuwa. Basi sisi sio wakaaji sema.
Haya, karibuni.
Ndo unanipa hivi tu moja kwa moja. Hey, ilikuwa mkononi kumbe. Basi poa.
Haya, poa Shem, karibu.
Haya Shem.
Karibuni.
Basi mimi nafika.
Shem, karibuni tena.
Nafikiri baadaye shauri na jamaa.
Haya, karibuni Shem.
poa, Okay, poa.
Karibuni sana.
Ongeze, maana sasa umekuwa, lakini siku zote mbio za sakafuni huishia ukingoni.
Lakini hii haikuhusiana na familia yangu kabisa. Unajua unanigusa pabaya.
Iko hivi, unanifahamu maisha yangu, sijawahi kuwa mbaya, nafanya ubaya kwa sababu hivyo basi, zile pesa ilikuwa niwaachie, na hata wale madogo waliowapiga na kuwadhuru niliwatuma, basi tu ni makosa.
Sasa inaingilia na familia yao.
Ni vile nilikuwa nataka kukuonyesha kwamba mimi ni kaka yako, mimi ni ndugu yako, hupaswi kunifanyia vitu kama hivyo. Na nataka nikuambie historia ya yule mkulima wa mpunga. Kiukweli ile mission mimi nilipewa na mimi ndio nilioifanya na kuwadhuru wale vijana wako. Hiyo yote ni kwa sababu kwa amri ya bosi. Najua tumfahamu vizuri bosi wetu, akiamua lake hakuna wa kupinga. Lakini pia kwenye zile pesa zote mga wetu na mimi na wewe tulichukua 500,000, tulizulumika. Nini sasa nataka kukuambia, kuanzia muda huu mimi hizi mission za ujambazi siwezi kuzifanya tena.
Kwa hiyo kocha ni nani sasa? Kwa sababu popote ulipotia kule mimi nilitia mguu. Stop!
Mimi ni kaka yako, nitakuzingua.
Najua unanifahamu vizuri. Wewe ni mdogo, kazi nimekufundisha mimi. Nenda kaenjoy na familia yako. Nilichotamani kukuomba kutoka kwako, ile familia pamoja na pesa zake viwe salama, kama utajali. Kama hutojali, fanya chochote unachojisikia. Mimi naondoka. Utanitafuta utapofikia.